Ni Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka wa Bwana wa 2024, na tunaendelea na somo linalosema tunda la Roho katika ladha ya uaminifu. Tutakwenda kuangalia maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Injili ya Luka mlango ule wa 16 mstari ule wa 10 hadi ule wa 12. Uaminifu ni tabia njema ya mtu inayomfanya akubalike kwa wengine, hata wakampatia dhamana ya pesa au mali ili aweze kuwa nayo. Kuwa mwaminifu. Ukilisoma neno utaona nazungumzia kwamba kama mtu hakuwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine, iweje kwake yeye? Kama hatutakuwa waaminifu kwenye neno la Bwana, mambo mengine tutakuwaje? Ikiwa kwenye kitu cha thamani ambacho ni neno hatuko waaminifu, itakuwaje kwenye mambo yetu wenyewe? Mungu anatutaka tuwe waaminifu. Na kwa kawaida uaminifu unapatikana kwa kuishi sawasawa na maadili ambayo Mungu anataka, maadili ambayo yamewekwa, iwe ni kwenye kanisa, iwe ni kwenye jamii, maada Mungu amearidhia. Na hakuna tofauti kati ya uaminifu na uadilifu, ni vitu ambavyo ni pacha, vinaenda kwa pamoja. Sasa tuangalie sifa alizonazo mtu mwaminifu. Sifa ya kwanza ni mshikamanifu katika mambo mema. Naposema mshikamanifu, anakumbatia mambo mema. Twende tuangalie kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 mpaka 19. Jambo la pili, mtu aliye mwaminifu anatunza uaminifu katika viwango tofauti vilivyo mbele yake. Luka 19 mstari wa 17 hadi 28. Sifa ya tatu, aliye mwaminifu husema kweli. Twende tuangalie kwenye Yeremia 9 mstari wa 3. Hatupaswi kutoka nje ya neno la Mungu. Hata kama utapata mamilioni, usitoke nje ya neno la Mungu. Ndio maana nahamasisha, soma neno la Mungu. Kikubwa Mungu anachokitaka neno lake ulijue. Ukishalijua neno lake hautapata shida. Tunatakaswa na neno la Mungu. Kweli ikiwepo hakuna shida. Kweli inapimwa na neno la Mungu lenye ukweli. Sifa ya nne ya mtu mwaminifu, sio mwizi. Kama kuna mtu mwizi anyoshe mkono juu. Una hakika wewe sio mwizi? Basi ngoja tuangalie, afu utajitathmini, je, mimi ni mwizi ama sio mwizi? Twende tuangalie kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 9 hadi ule wa 10. Mwaminifu haibagi. Sasa huyu mwizi ni nani anayezungumzwa hapa? Njoo na mimi tuangalie Malaki 3 mstari wa 8. Kule Tito anasema kwamba ambaye sio mwaminifu yeye ni mwizi, ni mwibaji, anaiba. Huyu anaiba nini? Havunji nyumba za watu, haibi mali za watu, ila anachokifanya ni nini? Hatoi zaka. Huyu ndio mwizi. Kwa hiyo Tito anatuambia mwaminifu sio mwibaji. Malaki anatuambia anayeiba ni mtu ambaye hatoi nini? Sifa ya tano, anatembea na neno la Mungu moyoni mwake. Zaburi ya 33 mstari wa 4. Lazima utembee na neno la Mungu ukitaka kuwa mwaminifu. Daudi anasema neno lako ni taa na mwanga wa njia zangu. Yaani popote napopita neno lako likiniangazia ninaona. Sasa tumalizie na sifa chache ambazo ni za nguvu za mtu asiye mwaminifu. Sifa mojawapo ya kwanza, hapendi kujifunza yatokanayo kwa Mungu. Anaona kujifunza mambo ya Mungu ni kama ushamba. Tuangalie kitabu cha Yeremia sura ya 7 mstari wa 28. Lakini sifa ya mtu ambaye sio mwaminifu ya pili, haaminiwi wala haaminiki na watu. Mithali 25 mstari wa 19. Huyo ambaye haaminiki huwezi kumkopesha, hakopeshwi, hashirikishwi kwenye mambo ya msingi. Maana ukimshirikisha kwenye mambo ya msingi hawezi akayachukulia kiserious. Jambo la mwisho ni muongo. Mithali 12:22. Midomo ya uongo, nishazungumza kwa habari ya uongo, ni chukizo kwa nani? Kwa Bwana. Na Mungu naye ana mizani yake, anapima matendo yetu, anapima uaminifu. Bwana ana mizani ambayo haiongopi, haitoi vitu vibaya, inatoa kwa haki. Humpendeza nani? Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Simama tuombe pamoja.